Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, mama yake mzazi, Mama Dangote, Haji Manara, Romy Jones, pamoja na Taia hapo nyuma unamuona hapo. Wako huko, hii ni safari, wameelekea zao Tarime kwa ajili ya Retro Tour. Nilipoiona hii video bwana, nikakumbuka yale maneno ya Maimartha kwamba bwana, Mama Dangote anadai kwamba Diamond Platnumz asirudiane kabisa na Zuchu kwa sababu Diamond bwana, kipindi huko na Zuchu alikuwa hampi muda kabisa mama yake, bize jamaa alikuwa na Zuchu tu. Lakini kwa sasa Diamond, baada ya kukaa mbali na Zuchu amerudisha upendo, muda mwingi sana anautumia na mama yake, kitu ambacho mama yake alikuwa anakikosa kwa muda mrefu. Alikikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa akakipata, hataki tena kukichezea. Anaomba kwa hali na mali kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wasirudiane kwa namna yoyote ile. Wasirudiane kwa namna yoyote ile. Lakini kula Khadija Kopa naye anasema hawezi kuruhusu mtoto wake achezewe na kutelekezwa. Atapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudiana. Sasa hapa manake Mama Dangote kweli, baada ya kuona hii video nikaona okay, kumbe bwana kweli mama bwana anapatiwa muda na mtoto wake, kwa sababu Mondi hizi safari alikuwa anaenda na Zuchu hizi, lakini kwa sasa ndio hivyo anatembea na mama yake. Maimartha, saluti kwako mama.
Tarime, we are coming. You know, We're gonna have a long, long weekend.
We on our way, baby. Bana, are you ready? Tarime. Iko bien.
Uko ready?
Tarime kuna mtu kang'ang'ania sana kuja, nikaona yani kalia sana.
Kalia.
Kwanza kakaje? Kuona mimi na mimi na kuna shamba safari babu.
Ataona kuona Tarime.
Tarime.
Kwa Wakuria.
Nisikia tu Tarime nikamwambia, haya bora mshamba babu. Sasa hivi Dar es Salaam.
Sasa.
Kuna baridi sasa hivi eh?
Lakini siku hakuna baridi.
Wamebeba sweta.
Mchana jua kali.
Kapteni shwari. Eh?
Bwana Tarime, we coming. Tunaenda kufanya 3 days back to back party.
Huyu anasema mbona mmelegea miguu hivyo? Huyu anasema Manara kama Gen Z. Huyu anasema Manara umeingia japo. Huyu anasema kwamba ila la familia Diamond Platnumz badilisha begi mkuu, tumelichoka hilo. Ila Monde anampenda sana Taia, anampenda mno. Huyu anasema anampenda sana, kanaonekana kana heshima, alafu ingekuwa wasichana wengine anko wake ndio Diamond Platnumz tusingepumua, lakini yeye wala akatulia sana, mashallah. Huyu anasema umeniwahi aise, anampenda sana, anampenda mno jamani. Huyu anasema kwamba we dada, mbona ufanani na mawazo hayo machafu haya? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema by the way kuna shabiki hapa ameandika comment amefuta, ameshambuliwa kweli kweli, anaonekana ameongea maneno mabaya. So hapa anasema wewe wa kike punguza maneno makali, wewe kaka zako hawapendi watoto wako ama?
Huyu anasema kwamba mjomba ni mama. Anasema mimi huyu wangu kakaangu anamjali, kwamba mimi huyu wangu kakaangu anamjali sana utadhani wake. Huyu anasema kwa kweli kabisa wanasemaga kila mtu na mtue. Anasema ndo hao sasa. Unakuta dada zake wana watoto wengi ila ana bondi na mmoja. Lakini pia nahisi ana mbrandi huyo Alia kwa manufaa yajayo. So yeah, huyu hapa anasema Diamond Platnumz hapo nakuta dada zake kuna watoto wengi. By the way, dada wa Diamond Platnumz ni mmoja tu. Esma na Esma na watoto wawili, Taia na Taraji. Taraji bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ndio maana Diamond upendo wake wote upo kwa Taia ambaye tayari yeye kashakuwa. Yeye anasema ukiolewa na mwanaume anaipenda sana familia yake ni vizuri, lakini kumbuka mama yake ndo atachukua nafasi yako. Ukiolewa na mwanaume anayependa sana familia yake ni vizuri, lakini kumbuka mama yake ndo atachukua nafasi yako. Huyu anasema uko sahihi kabisa, kwa sababu kwamba ukiolewa na mwanaume kama huyo usitake kumtenga mbali na familia yake, nawe ingia huko kuwa pati ya familia. Anasema ukilewa ubinafsi utaachwa. Huyu anasema nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu anasema kumbe huku wanatuma meseji. Huyu anasema kwamba na huyo mama awe inspired kukuvumilia. Anasema uwe kwenye familia yake, hilo usisahau. Anasema ukiona Diamond Platnumz anakuweka sana karibu, wivu unampata kwamba ukiona anasema na huyo mama awe inspired kukuvumilia, uwe kwenye familia yake. Hilo kwamba hilo sahau. Akiona Diamond anakuweka sana karibu, wivu unampata. Sasa hapo ndo utajua hujui, nyumba utaiona chungu. Anasema kwa ufupi, mama hataki kabisa mwanae awe na mke au mpenzi wa kudumu, cause anaona anapunguziwa upendo. Yeye anasema sio kweli bwana. Yeye akaja akasema wewe nyonyesha alafu waje amthamini mtu mwingine, kwamba we nyonyesha alafu aje amthamini mtu mwingine kuliko wewe. Anasema utuambie kwanza utajisikiaje, ndo uje hapo comment tena. So hapa anamwambia anyonyeshe kwanza mtoto alafu huyo mtoto akuwa aje ampende mtu mwingine ndo aje comment. Yeye akaza akasema kwamba ana nafasi yake na mke ana nafasi yake pia, lakini kuna wengine hawapei mke nafasi kama kina Mama Dangote. Huyu anasema wivu tu anasema kwamba wivu tu wa kuolewa huo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema welo Saidi. Huyu anasema mwacheni kwamba mwacheni Taia wangu nimemuwai tokea Facebook. Huyu anasema kwamba hadi kiazi anampa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Maza kapendeza sana ise, anajulia sana kodi. Huyu anasema kwamba sasa diwani anaenda kufanyaje sasa huko Msoma. Huyu anasema muda wa kumbembeleza dadangu Zuchu, jamaa atapata kweli. Huyu anasema ndo kwamba ndio akawa mwanamke Queen Elizabeth wa Zanzibari. Mondi ameona mwana wanawake wazuri sana hapo nyuma na bado hajakoma, ndo akose kuenda kazi juu ya mtu anasema mwenye amempata mshamba mtangoja mno. Ameandika madudu gani huyu? Anasema kwamba talaka ipi ya kufosi, kwani Diamond Platnumz anajua hata hiyo kwamba hata hiyo mfia bandia shahe mwenyewe hayupo sawa. Ana maana gani huyu? Mfia bandia ndo ndoa bandia ama?